Kuendelea. Sio kama naongea na mtu. Njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe baada ya kufanyaje? Ya kusemezana. Na dhambi nyekundu kuwa nyeupe itategemea mazungumzo, itategemea unajielezaje, itategemea kwenye kusemezana ulihusika namna gani. Lakini usitegemee unaambiwa njoo tusemezane, yeye anasema wewe umenyamaza. Usitegemee mabadiliko, kwa sababu kanuni ya hapo ni lazima tusemezane. Sio kama naongea na mtu hapa naelewa. Njoo tusemezane. Haya, tunataka tusemezane na Mungu juu ya mwaka. Cha kwanza ni lazima sisi tuwe na maelezo ya kutosha juu ya mwaka huu. Lakini pia lazima niwe na hoja zangu ambazo nataka kuzungumza na Mungu juu ya mwaka huu, lakini pia nataka mabadiliko mwaka wa kesho, si ndio? Mabadiliko haya nataka yawe tofauti na mwaka huu. Kwa Mungu ana uwezo, anaweza kubadilisha, anaweza kunipatia kile ninachokitaka chochote, haijalishi kina gharama kiasi gani, yeye anaweza. Kanuni ili anipe, lazima niwe na uwezo wa kujieleza, na ninapokuwa najieleza nampa fursa yeye kutambua nimekuwa kiasi gani na utoshelevu kiasi gani, hata ninaonyesha uhitaji. I don't know if I'm talking to somebody here. Hebu mwambie mtu sikiliza vizuri. Ukikaa na mwenzio, ukikaa labda na mtoto, maelezo ambayo mtoto anaeleza yanakupa picha ni mtoto sasa yukoje, amefikia viwango gani vya uelewa, anaelewa kiasi gani, na uelewa utakao determine kwa huyo mtoto, ule uelewa anaoonyesha utakupa wewe kubadilisha mfumo wa kumuongoza. Okay, wengine hawaelewi, ngoja nitumie mfano huu. Tikisa mwenzo mwambie, sikiliza mfano wa kibinadamu. Wenye watoto wainue mikono yao juu. Kama una mtoto vizuri. Yule mtoto ilikuwaje kwaje siku ulipoacha kumuogesha akataka kuoga mwenyewe? Mlikaa mezani? Kitu gani kilikufanya uache kumuogesha? Yeye mwenyewe ukashangaa siku nyingine, njoo nikuogeshe. Naoga mwenyewe. Hata kama hukuelewa kwenye kichwa huko sasa, amekuwa huyu. Amekuwa huyu. Njoo nikuogeshe, sitaki. Siku nyingine unajifanya mkorofi, unasema njoo nikuogeshe. Unapomvua shati, unataka umvue suruali, analia we mama, mimi na huku ndani ya akili yako unasema sasa amekuwa. Maana yake system niliyokuwa naitumia kumpeleka bafuni lazima ibadilike, maana hata yeye mwenyewe anaonyesha ufahamu wake umefanyaje, umebadilika. Wakati fulani Mungu ametuumba sisi tofauti na ng'ombe, ametuumba tofauti na mbuzi. Sisi alitupatia akili kama yeye Mungu alivyo na akili, akasema tumieni akili, lakini msizitegemee nini akili. Anaangalia tunapozitumia sawa sawa akili, maana tunamfurahisha nani? Aliyetupatia nini? Akili. Ila tunapokosea, tunapofanya misuse ya akili, maana tunampa mzigo mwingine wa kushughulika. Aidha abadilishe akili, kama sio kubadilisha, aondoe virus kwenye akili ambao wanapelekea unacheza nje ya wakati. Akili yako inapozidi kukua, akili ya mtu ilikuwa inacheza na wakati. Na unapozungumzia wakati unazungumzia muda, na unapozungumzia muda hatuzungumzii kurudi nyuma kwa muda, tunazungumzia kwa kwenda mbele kwa muda, kwa sababu Mungu hajawahi kuwa na muda wa kwenda nyuma, ana muda wa kwenda mbele. Gia ya Mungu siku zote ni gia ya wapi? Gia ya mbele. Oh, haleluya! Naongea na watu wanaelewa. Kama nafikiri nakutania, angalia Mungu anaambia wana wa Israeli, Musa waambia hao watu wasonge mbele, wasinililie mimi. Na wao walikuwa na sababu kabisa ya kutaka kurudi. Sababu gani? Mbele kuna kizuizi, ni bahari ya Shamu, lakini kule nyuma kuna uwezekano wa kurudi kwa sababu hakuna bahari ya Shamu. Japokuwa anaonekana Farao anakuja kwa kasi. Farao ni binadamu, bahari sio binadamu. Tunaweza tukapiga magoti Farao au tukainua mikono ya kusalenda, hawezi kutuchinja. Atasikiliza, atabadilisha maamuzi. Mungu hakuambia geuka nyuma, akawaambia songa wapi? Songa mbele. Kanuni ya Mungu kwa kila jambo na kwa kila hatua, Mungu anasema songa nini? Songa mbele. Haijalishi unaona nini hapo, haijalishi unaona ukuta kiasi gani hapo hapo unaona ukuta. Mungu akisema songa mbele, njia iko kwenye huo ukuta, mpenyo uko kwenye ukuta. Oh, tikisa mwenza mwambie uko mpenyo hapo. Tell your neighbor, unaona nini mbele yako? Haya, nataka niwavushe wanangu mwaka. Unaona nini kwa mwaka unaokuja? Vipi salio lako linasoma? Wengine salio halisomi. Kuna watu wanasema hatujui tutavukaje huu mwaka. Tukivuka ni muujiza. Wewe ni halali yako kuvuka huu mwaka. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo ndio maana ukisoma kwenye ile Isaya anasema kutangaza mwaka wa Bwana ulio kubariki. Mnanielewa? Siku moja Yusufu alikaa gerezani, akaona ng'ombe 7 walionona na ng'ombe 7 waliokonda. Na kuna watu wengi hapa wameona mwaka lakini mlikuwa hamjajua ni mwaka ni nini. Kwa sababu Yusufu hakuambiwa ule ni mwaka, aliona ng'ombe. Ngoja nikufundishe. Tikisa mwanzo wa Biblia, sikiliza kidogo. Kwa nini hakuona miti? Aliona ng'ombe. Sasa sikiliza. Unapoona ng'ombe maana yake unaona kitu kilicho hai. Sema kitu kilicho hai. Ndio maana aliona ng'ombe. Akaona kitu kilicho hai, kinachoishi. Na yeye alifikiri ni ng'ombe. Alipoingia kumbe ng'ombe ni lugha ya rohoni. Akaitaka ile lugha ya rohoni aielewe kwa akili ya kawaida. Mungu akamwambia ulichoona sio ng'ombe, ni miaka. Sasa sijui kama watu wanaelewa. Kama niliona ng'ombe wenye uhai, halafu kumbe wale ng'ombe ni miaka. Na unapozungumzia ng'ombe, na maandiko yanasema aliona ng'ombe walionona, yani wenye afya. Halafu akaona ng'ombe ambao hawana afya, wamekondeana, ni mifupa. Hapo ni lugha ya rohoni. Akaileta, akaiomba kuielewa ile lugha kwa namna ya ufahamu wa kibinadamu. Mungu akamwambia wale ng'ombe 7 walionona ni miaka 7 ya nini? Ya neema. Sema miaka 7 ya neema. Sasa unapozungumzia miaka 7 ya neema, maana yake kwenye neema hakuna kufa. Kwenye neema hakuna kujuta, kuna kucheka, kuna kusmile, kuna kuongeza mipaka kwenye neema. Kwenye neema huwa hema yako unaiongeza. Kwenye neema ufahamu wako unaongezeka. Kwenye neema hadi akili yako inakuwa na afya. Oh, hivi unaweza kujua kwamba akili inaweza kuwa na afya afu ikakonda? Hey, mwambie mwenzio akili yako ina afya au imekonda. Mgeukie alafu msemeshe. Mwambie vipi akili yako ina afya au imekonda? Na si wengi wanaelewa. Sikia, kuna akili ambazo zina afya, kuna akili ambazo zimekonda. Na hizo akili zikipata mahitaji yao zinaweza zikarutubika, zinaweza zikaboreka na zikarudi kwenye afya na zikatusaidia kutengeneza mambo na mambo yakaenda vizuri na zikatusaidia kufanya mambo yaongezeke dunia. Lakini akili iliyokonda maana yake haina maongezeko. Siku zote akili iliyokonda mara nyingi inapunguza na inapoteza na ni mzigo. Lo. Mungu akamwambia wale uliowaona 7 ni miaka 7 ya neema. Chakula kitakuwa kingi. Ngoja nifundishe. Chakula kuwa kingi haina maana ni chakula. Siri ya chakula kuwa kingi haiko kwenye chakula, iko kwenye ile miaka mingapi? 7. Kwa wingi wa chakula utategemea mwaka. Kwa hiyo mwaka ukigoma, hata ukitafuta chakula hakiwezi kuishi, kwa sababu roho inayotawala huo mwaka inasema hakuna kitu, Hakitakiwi kuwa kitu. Unashangaa ukiwa na kitu kinapotea. Unakuwa na hela haifanyi kazi. Kwa nini haifanyi?